Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea darasa za aina mbalimbali, na ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Leo nimependa kuwaleteni darasa ambalo nitazungumzia faida inayopatikana katika matumizi ya chumvi ya mawe, hususan kwa yule anayesumbuliwa na tatizo la nuksi. Nadhani wengi tunafahamu chumvi ya mawe. Basi kwa wewe ambaye una tatizo la nuksi, yani una nyota chafu, unasumbuliwa na mikosi na matatizo mengi yanakuandama katika maisha yako, usizembee, ama hakika na kuthibitishia, tafuta chumvi ya mawe. Ukishaipata chumvi ya mawe, basi tengeneza taratibu wa wewe kuwa unaikoga mara kwa mara. Nakwambia, tafuta chumvi ya mawe. Ukishaipata chumvi ya mawe, jitengenezee utaratibu wa wewe kuwa unaikoga mara kwa mara. Utapata majibu yaliyokuwa mazuri katika swala zima la kutibia tatizo la nuksi au nyota chafu katika mwili wako. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo ya mikosi, una mabalaa, una mitihani na misukosuko mingi haikuishi katika maisha yako, tafuta chumvi ya mawe, koga asubuhi, koga jioni, koga asubuhi, koga jioni. Haipiti wiki kadhaa bila kupata majibu yaliyokuwa mazuri sana kwa kutumia chumvi ya mawe. Kwa leo mimi niishie hapa, sina la ziada. Nakusihi kama utakuwa ni mfuatiliaji wa darasa zetu hizi, waweza kuacha komenti yako hapo chini ili tujue kipi na lipi tuweze kulitenda katika channel yetu hii, au darasa gani ambayo tuweze kulitoa ili upate mwongozo katika maisha yako. Ni wako Maalim Sadik Kombo. Nakusihi endelea kutufuatilia katika channel yetu hii ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya husio tiba za asili. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.